Yesu Kristo ni Bwana. Jioni ya leo natamani nikutie nguvu kupitia neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Uko na mtumishi wa Mungu Pastor David Mirali, na ninayo imani ya kwamba unaposikiliza neno hili maisha yako hayatabakia the same. Na we ambaye ulikuwa umevunjika moyo, we ambaye uko na mambo inakusumbua, maybe kuna changamoto unapitia ndani na unajiuliza nifanye nini, nitatoka mwa hii situation je? Haleluya! Kuna Mungu mbinguni anayeweza yote. Kuna Mungu mbinguni anayeweza fanya jambo ambalo mwanadamu hawezi akafanya. Ndiye Mungu wetu. Jioni ya leo natamani niseme na mtu, nikutie tena nguvu, umtumainie tena Mungu, umwamini tena Mungu, na isaidie imani yako tena kuboost, isaidie imani yako kusimama imara, isaidie imani yako kupanda tena kiwango. Haleluya! Bila kuchelewa, natamani uchukue Biblia yako popote ulipo, tuende ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17 mstari wake wa 45 ama First Samuel chapter 17 verse 45. Neno la Mungu linasema hivi: David replied to the Philistine, "You came to me with sword, spear and javelin, but I came to you in the name of the Lord of heaven's army." Hallelujah. The God of the armies of Israel, whom you have defiled. Acha niongeze 46 inasema hivi. Today the Lord will conquer you, and I will kill you and cut off your head, and then I will give the dead body of your men to the birds of the wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel. There is a God in Israel. Jioni ya leo natamani nizungumze neno ambalo linasema vita si vyetu, bali vita ni vya Bwana. Haleluya! Mungu wetu ni Mungu wa vita na hajawahi kushindwa, lakini ni Mungu anashindaka tu. I repeat again, natamani niambie mtu mmoja jioni ya leo, vita siyo yako, lakini vita ni vya Bwana. Na ukitaka Mungu akushindania akupiganie, chukua mizigo yako yote, chukua kile kinachokusumbua umupe Yesu Kristo. Haleluya! Maana anasema hivi, njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. I believe kuna mtu ananisikiliza dakika hizi na kuna vile vimekushinda, kuna vile vimekulemea, wedha hauna furaha, wedha ni changamoto ambaye inapita akili yako. Natamani nikuambie siku ya leo, vita haiko yetu, vita ni ya Mungu. Anasema atakupigania ukimwamini. So maandiko yananiambia hivi, ilifika wakati Wafilisti wakainukia taifa ya Israeli, na wakati waliinukia, kukaonekana mtu mmoja shujaa, mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpambanaji tangu kuzaliwa kwake, na jina lake alikuwa anaitwa Goliati. Haleluya! Na sote tunajua hiyo story. Na ilifika kiwango wakati Wafilisti waliinuka kontra taifa la Israeli, na Israeli walikosa nguvu ama walikosa mtu ambaye anaweza enda apigane na huyu Goliati. Haleluya! Lakini kwa sababu kuna Mungu ambaye hashindwake na lolote, na Mungu mbinguni ndiye Mungu always anafezereshaka nguvu za wale wanajidai kuwa na nguvu, anawaonesha kama ni wadhaifu. Maandiko yanasema hivi, huyu Goliati aliinuka kakufuru Mungu wa Israeli, aliinuka kakufuru taifa la Israeli, aliinuka kakufuru jeshi la Israeli, aliinuka akafanya kila kitu. Lakini acha nikuambie, mistake kubwa alifanya, akamdharau Mungu, Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi.
ambaye ni Mungu hajawahi kushindwa na kitu chochote. Najua kuna mtu nazungumza naye huko, unapitia changamoto hadi kila mtu anasema, hadi unafikia level umepoteza matumaini, unafikia level nguvu hakuna, kwa sababu kuna Goliati anasimama katika maisha yako, kuna Mfilisti anasimama katika maisha yako, kuna vita vinasimama katika maisha yako na vinasema ni mpaka vikumalize. Lakini nasimama mbele yako jioni ya leo nikwambie ya kwamba, haleluya, waliopanga kukumaliza watamalizika kwa jina la Yesu Kristo, maana tuna Mungu anayetupigania vita na hajawahi kushindwa. So maandiko yananiambia hivi, wakati Israeli mzima walikuwa wamekosa nani anaweza pigana na Goliati, nani anaweza shindana na Wafilisti, waliogopa, bajenerale bote baliogopa, batu bote bale bajea bote baliogopa, lakini kukatoka na mtu mmoja tu. Huyu mtu ambaye, acha nikwambie, Goliati alikuwa mpambanaji tangu kuzaliwa kwake. Alikuwa anajua vita. Haleluya. Alikuwa ni mtu wa vita, yani alikuwa ni mtu wa vita, na taifa yote ya Wafilisti ilikuwa naweka nguvu zao ndani ya Goliati. Lakini mistake kubwa Israeli ilifanya, wakati Goliati anakuja, walimsahau Mungu wao, wakatanguliza woga na wakaona ya kwamba katika Israeli yote hakuna mtu anaweza piganisha huyu Goliati. Kumbe Mungu hatatumikisha hata na mtu mwenye banawazia. So maandiko yananiambia hivi, wakati Daudi alisikia hizi habari, Daudi alikuwa anamjua Mungu wake. Daudi alikuwa anamjua Mungu aliyemuokoa porini na simba, Mungu aliyempa nguvu ya kupasua dubu. So Daudi hakuogopa Mfilistini kwa ajili ya uweza wake. Daudi hakuogopa Mfilistini kwa sababu alikuwa mrefu, lakini Daudi alijua ya kwamba Mungu aliyeniokoa huko porini ndiye Mungu ataniokoa pia, ndiye Mungu ako juu ya kila kitu. So Daudi alisema mimi nitashindana na huyu Mfilisti. Na kabla Daudi hajapigana na yeye, huyu Mfilisti aliinua matusi kwa ajili ya Mungu, aliinua matusi kwa ajili ya mfalme, aliinua matusi kwa ajili ya taifa lote la Israeli na kuonesha ya kwamba hata Mungu wenyu hata waokoa. Hakuna Mungu anaweza pigana na yeye. Haleluya! Kumbe ndiyo siku yake ya Mungu kumumaliza. Ninakuombea jioni ya leo, kila situation katika maisha yako ambayo iko na jiglorifie, ambayo iko na jinua contre maisha yako, contre familia yako, contre ndoa yako, jioni ya leo ijue ya kwamba pana Mungu mbinguni ambaye iko juu ya kila mazingira. So Daudi akaenda akamwambia mfalme, acha mimi nishindane na huyu mtu. Daudi hakukuwa general, Daudi hakukuwa mtu wa vita, lakini Daudi alikuwa na Mungu. Haleluya! Daudi alikuwa na Mungu ndani yake. Daudi alikuwa na Mungu ndani yake. Na mahali tunatoka kusoma ni mahali Mfilisti amemaliza kukufuru, amemaliza kusema, lakini Daudi akamwambia huyo Mfilisti, umenijia na marungu, umenijia na mapanga, umenijia na kila kitu. What means Mfilisti alikuwa amejipanga, alikuwa amejipanga kwa kila level, alikuwa amejipanga kwa kila kiwango, lakini Daudi hakuja na silaha yoyote. Daudi alikuja tu na jiwe, alikuja na jina la Bwana wa majeshi. So silaha kubwa ya Daudi ilikuwa ni jina la Mungu. Silaha kubwa ya Daudi ilikuwa ni imani katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So acha nizungumze na mtu mmoja hivi. Maandiko yanasema hivi, akamwambia umenijia na vile vyote, umenijia na marungu na mapanga, lakini siku ya leo mimi sikujii na panga ama kitu chochote, na kujia na jina la Bwana wa majeshi, jina la Mungu aliye hai, jina la Mungu asiyeshindwa. So Mfilisti akamwambia Daudi, leo Nitakupasula. We ni kijana mdogo tu, lakini Daudi alijua ni nani ndiye Mungu wake na ni nani ndiye iko na mamlaka. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasikia utukufu wa Mungu ukitembea. Nasikia nguvu za Mungu zikigusa maisha ya mtu mmoja. Daudi akamwambia, ule Mungu unayemdharau, ule Mungu unayemdharau, siku ya leo atatia kichwa yako mu mikono yangu, nitaikata na ndege za mbinguni zitaikula. Si kwamba Daudi alikuwa na nguvu ya kupigana na Goliati, no. Si kwamba Daudi wangemchia kutere mkono kwa mkono na Goliati angemshinda, no. Lakini kwa sababu Daudi nguvu zake zilikuwa ni Mungu, matumaini yake ilikuwa ni Mungu, uweza wake ulikuwa ni Mungu, na ndiyo kwa maana alishinda Goliati. So natamani nimwambie mtu mmoja jioni ya leo, utashinda vita, utashinda majaribu, utashinda vinavyokuinukia wakati utamtumainia Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, wakati utamfanya Mungu awe kimbilio lako lote. Ukikumbuka Hezekia wakati alivamiwa na Senakeribu, Hezekia alikuwa na jeshi, Hezekia alikuwa ni mfalme, lakini Senakeribu alikuwa ni mfalme hatari sana, na alikuwa ni mfalme mwenye uwezo sana. Ingawaje Hezekia alikuwa na jeshi pia, lakini alijikuta Senakeribu ameangusha mafalme na mafalme. Alijikuta nikienda pigana na Senakeribu sitamuweza, lakini akasema nini? Acha nimustaki mbele za Mungu wangu, acha nimustaki mbele za ule Mungu wa Israeli, ule Mungu anayekufuru. Senakeribu, Mungu akatuma malaika akaua 185,000 ndani ya kambi ya Senakeribu. Huyo ndiye Mungu akiamua kukupigania, akiamua kujitukuza, akiamua kusimama, hakuna ule anaweza akamzuia. Pana muda mwingine acha Mungu akupiganie vita. Pana muda mwingine acha Mungu akutetee. Pana muda mwingine acha Mungu mwenyewe akushindanie. Nakumbuka mfalme Yoshafati, wakati jeshi lilisimama kwa ajili yake, alifika kiwango anajikuta iko peke yake na kuna nguvu ambazo iko nazo za kutosha kupigana na wafalme 40. Lakini alienda mbele za Mungu, haleluya, na kalia akamwambia Mungu, hatuna mahali pengine pa kukimbilia, lakini ni kwako njo tunatafuta msaada. Ikiwa wafalme wanaweza mkimbilia Mungu wakati mambo inawapita akili, wakati vitu vinakatala, mie na we ni nani? Jifunze kumkimbilia Mungu, jifunze kumulilia Mungu ndani ya kila hatua. Unaposoma neno la Mungu litakutia nguvu, litakuongoza. Vita sio vyetu, bali vita ni vya Bwana. Mungu aliyempigania Daudi akaweka Goliati katika mikono ya kijana mdogo, na wewe akupiganie jioni ya leo. Na hizo shida zinazokusumbua leo, Mungu akupe uwezo juu ya magonjwa. Leo Mungu akupe ushindi juu ya hivyo vinavyokusumbua. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea upokee amani na uponyaji. Amen.